Tunachosubiri sasa hivi ni kuwekewa mambo hadharani tu, kwa sababu kila kitu kinajionyesha bwana. Sisi tunaamini siku zote Diamond sio mtu wa kukaa muda mrefu kiasi hicho bila kutuonesha wifi yetu mpya ama shemeji yetu mpya. Mpaka sasa hivi ukimya umetanda. E bwana, Diamond Platnumz muda mfupi uliopita, miezi kadhaa tu hapa, alithibitisha kuwa single, lakini pia bidada Tanasha Donna alithibitisha kwamba penzi lao na bwana Chibu limekwisha, na akatoa madongo mengi sana kwamba familia ya bwana Chibu au mama Diamond Platnumz anamuendesha sana Simba, lakini pia Simba anamsikiliza sana Bimdashi, na hivyo vitu pia vilichangia Diamond Platnumz kuweza kuachana na Tanasha Donna. Lakini pia ikumbukwe kwamba bwana Simba mwenyewe, bwana Diamond Platnumz, ana moja kati ya rekodi nzuri sana ambayo watu wengi wanaifahamu ni kwamba Diamond anampenda sana bibie Wema Sepetu na ameshawahi kufunguka mwenyewe kwa mdomo wake. Lakini pia usisahau kwamba fununu ama taarifa zilizopo ni kwamba Mama Dangote mwenyewe anampenda sana Wema Sepetu siku zote walizokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz alithibitisha kwamba anamuelewa sana Wema Sepetu naenda walikuwa wapo karibu sana, ile bondi yao watu waliipenda sana. And mwanamke mwingine ambaye amewahi kuwa karibu sana na Mama Dangote kama Wema Sepetu ni Zari the Boss Lady. Kidogo amewahi kuwa karibu sana. Lakini mmoja kati ya kitu ambacho kinafanya tukupe updates zinazohusiana na Wema Sepetu na Diamond Platnumz, ukweli uliopo hivi sasa ni kwamba Wema Sepetu yupo karibu sana na familia ya bwana Diamond Platnumz, inamaanisha kuanzia WCB kiujumla mpaka nyumbani kule Madale kwa mama Diamond Platnumz. Yani ushahidi unapatikana kwa sababu sio kawaida kabisa kumuona Diamond Platnumz akicomment kwenye caption au page ama picha za Wema Sepetu kunako mtandao wa Instagram. Hapo nyuma hivyo vitu havikuwepo, lakini hivi sasa imekuwa kawaida tu kuona Simba ana comments kwa Wema pale, anamsifia sifia. And moja kati ya kitu ambacho nakukumbusha mtazamaji kwamba ni kazi ngumu sana kutembelea mkongojo, kutumia mua kama mkongojo, kwa sababu njaa ikikuuma utautafuna tu. So Diamond Platnumz hivi sasa watu wanaamini labda tu anatembelea mua kwa kutumia kama mkongojo, wakati muda wote njaa ikimuuma lazima ataumenya. Lakini ukiachana na hayo mambo, ukweli wa mambo ni kwamba inasadikika na inaonyesha kwamba penzi la bibie Wema Sepetu hivi sasa linataka kurudi kwa bwana Diamond Platnumz. Kama sio kutaka kurudi basi limesharudi kabisa. Lakini kizungumkuti ni kwamba watu wanajiuliza bwana Danzak yuko wapi? Penzi la Danzak na bibie Wema Sepetu limeishia wapi? Kwa sababu Danzak alipostiwa kwenye ukurasa wa Madam Wema Sepetu siku chache zilizopita, and watu wanaamini yule ndo mume halali wa Madam kwa sasa, kwa sababu Danzak pia ashawahi kufunguka kwamba anamuelewa sana Madam Wema Sepetu. And cha kukumbusha pia ni kwamba Wema Sepetu mwenyewe hajawahi weka wazi kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Danzak, zaidi ya kuonyesha tu ukaribu ambao wapo nao, mapicha picha ambayo waga yanakuwepo na vitu kama hivyo hapo. So muda huu ninavyozungumza na wewe ni kwamba bado bwana Diamond Platnumz tunaamini yuko single, kwa sababu maisha yake ya kimahusiano sisi tunayajua siku zote, hajai kuwa private hata siku moja. So mahusiano ambayo watu wanaamini yanakuja kwa upande wa bwana Simba ni mahusiano yake na bibia Wema Sepetu, inasadikika yamerudi. Shemeji zake Wema Sepetu, Lava Lava na Romy Jones tayari wameshaonyesha ukaribu, kwa sababu moja kati ya comments ambazo nimekutana nazo kwenye ukurasa wa Wema Sepetu ni pale ambapo akiweka picha bwana Lava Lava anadondoka chini pale anaandika Sepetu wake, lakini pia Lava Lava mtu mzima Madam Wema Sepetu akajibu shem lake, alafu Romy Jones akauliza kwani wamerudiana? Unajua.
Hayo ni maswali ya kinafiki tu, yani kaandika unafiki fulani, wamerudiana. Unajua hawa ni familia ambayo ilikuwa inampenda sana Wema Sepetu, so wameshazoea utani naye na nini, lakini ukiona hivi vitu vimeanza wamerudiana na nini, Romy Jones hiyo kitu kauliza tu kinafiki, wamerudiana. Huenda anaelewa kwamba Simba hana ujanja mbele ya Madam Wema Sepetu na Diamond tayari ana watoto kwa muda huu hapa, japokuwa Madam Wema ndo hana mtoto, kwa hiyo haiwezi kuwa kesi sana bwana Simba kuishi na Wema Sepetu. Imagine kama Simba ataamua kufunga na ndoa na Wema Sepetu, mtazamaji, ni moja kati ya kapo ambayo inapendwa sana hapa Tanzania, lakini pia wanaendana sana sana ile mbaya, kwa sababu waga wana mechi vitu vingi sana. So cha msingi bwana ni kuendelea kuangalia Bongo Connect kwa sababu kazi yetu sisi ni kukuconnect na mavitu ambayo wewe unatakiwa kuyapata. Mimi naitwa Samba, asante sana.